Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika tafakari ya siku ya leo. Leo ikiwa ni Jumatatu katika juma la 31 la mwaka wa kanisa, na injili yetu ya leo inatoka katika Injili ya Luka sura ya 14 aya ya 12 mpaka 14. Yesu alimwambia yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu, waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Injili ya Bwana. Ndugu zangu wapendwa, karibuni tutafakari injili yetu ya leo. Na injili ya leo, Yesu amealikwa kwa Farisayo mmoja, na alivyokaa kwenye karamu anaona jinsi watu walivyoalikana, na walioalikana ni wale wanaotambuana, marafiki wanaopendana. Yesu anaamua kutumia hali ile ile kufundisha. Kila tukio lilotokea kwa Yesu, yeye alikuwa daima ni mwalimu, anafundisha. Na leo anawafundisha, anawaambia unapofanya karamu usialike wale ambao walio na uwezo wa kukulipa, waalike pia maskini, viwete, wale ambao hawana kitu chochote, kwa sababu ukifanya hivyo utapata heri, ni kujiwekea heri baadaye. Ukweli ni kwamba dunia sasa hivi haiko hivyo. Watu wanaalikana tu wale wanaofahamiana, wana family friends. Hata katika kuoana wengine wanaoana tu wale ambao wanajuana, wanazunguka hapo kwa hapo. Matajiri wamejitenga, maskini wako pembeni. Kuna sherehe za matajiri tu, maskini nao wako pembeni, wanasubiria tu makombo pengine. Ndugu zangu, Yesu leo anatuambia tufanye kitu zaidi, tuvuke, tuvunje tamaduni zetu za kutenga watu. Tunapoalika watu, basi tualike hata wale ambao hawana kitu cha kutulipa. Heri ni neno la baraka. Heri neno la baraka. Yesu anasema itakuwa heri kwako, unajiwekea hazina mbinguni. Na kwa njia nyingine Yesu anatuambia pia tuepuke kutafuta tafuta sifa au tukufu tunapofanya jambo. Ukifanya jambo jema, ule wema wenyewe unajitangaza wenyewe. Huhitaji hata kuutangaza, unajitangaza wenyewe. Kwa hiyo leo tukumbushwe hilo, tuongeze upendo kwa jirani zetu, na hasa wale ambao hawana kitu cha kutulipa. Na tunapofanya hili jambo jema, tusijitangaze sana. Kuna watu wanaenda kutoa sadaka kwa maskini, wengine wanaenda kwenye vituo vya watoto yatima, wanataka wajipige picha, wajiposti, watu waone, wasifiwe. Utasifiwa na watu hapa duniani, lakini hiyo haitakusaidia kitu. Yesu anasema tutazame kwanza juu zaidi, tutafute kwanza ile heri ya juu. Na ikiwa unatafuta heri ya juu, utaona hata nikimwalika maskini sipotezi kitu, kwa sababu kama Waswahili wanavyosema, wema hauozi. Unajiwekea, yani tendo jema lolote ulilofanya hapa duniani linaenda moja kwa moja kwa Mungu kwenda kukuandalia makao yako. Kwa hiyo tenda mema zaidi, watendee hata wale ambao hawana uwezo wote wa kukulipa. Usikubali kabisa wewe ni askari uko hapo, alafu mtu anavamiwa, wewe huamki wala hufanyi chochote. Wewe ni mwanasheria, unaona mtu anadhulumiwa hapo, ni maskini, humsaidii kwa sababu unajua hana uwezo wa kukulipa kitu. Msaidie, msaidie hata kama hana kitu. Ujue tu kabisa kuna siku wema huu utakufaidia huko mbinguni. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tulivyowahi kuambiwa kwamba sisi ni wamisionari, tumebatizwa na kutumwa. Popote utakapokuwa, fanya kazi ya utume. Ikiwa kuna malipo, hakuna malipo, basi wewe ni mtumishi usiyekuwa na faida. Nakutakia Jumatatu njema na kazi njema. Mungu awe nawe. Mimi ni Padri Prosper Kessy, paroko wa parokia Mtakatifu Antonio wa Padua, Mbagala Zakhem. Asante.